Your online radio. The new online radio that makes you happy.
HUBZ Radio. Tuning good vibes.
All-time favorites.
Leo tutasafiri katika ulimwengu ambao wengi wetu tunaujua kidogo au hatujui kabisa. Tutaongea na watu wa kweli, wenye hisia za kweli, wanaopambana na masuala ya kweli. Swali letu la leo ni hili. Je, LGBTQ wana nafasi katika jamii? Jibu halisi si rahisi, na leo tutajaribu kulielewa pamoja. Lakini kwanza hebu tuelewane, LGBTQ ni nini hasa? Hizi ni herufi, na kila herufi inawakilisha kundi la watu. L ikijumuisha lesbian, yani mwanamke anayeshiriki tendo la ndoa na mwanamke mwingine. G ikijumuisha gay, yani mwanaume anayeshiriki tendo la ngono na mwanaume mwingine. B ikijumuisha bisexual, yani mtu anayeweza kujihusisha kimapenzi na jinsia zote mbili. Herufi T ikijumuisha transgender, yani mtu ambaye jinsia aliyozaliwa nayo haifanani na jinsia anayojisikia ndani mwake. Na herufi Q ikijumuisha queer, yani neno pana wanaotumia watu wanaohisi hawatambuliki vizuri katika makundi yoyote ya kawaida. Ni herufi tu, lakini nyuma ya kila herufi kuna mtu, kuna maisha, kuna familia, kuna hadithi ambayo mara nyingi haisimuliwi. Na nchini Kenya, watu wa hawa wapo, wanaishi kati yetu, wanafanya kazi, wanasali na pia wanalipa kodi. Ni majirani zetu, ni ndugu zetu, pia rafiki zetu, japo mara nyingi wao huweka siri maisha yao.
Like the way I am, I'm a trans. They don't want us. If they get to see you or to look at you, they beat you around. We have been denied our rights as refugees, LGBT refugees here in Kenya. You are human like others, but the way we are treated by the Kenyan government and UNHCR, that's not the way they treat people. Losing my life, there I have to come where? To UNHCR. It's where I came to seek asylum.
Kabla hatujaendelea, hebu tuangalie takwimu. Ni watu wangapi nchini Kenya wanaojiita LGBTQ? Kulingana na utafiti wa National Gay and Lesbian Coalition of Kenya na tafiti mbalimbali za kimataifa, inakadiriwa kwamba kati ya asilimia 3 na 10 ya idadi ya watu wowote duniani wana mwelekeo wa kijinsia ambao unatofautiana na ule unaodhaniwa kuwa wa kawaida. Nchini Kenya, taifa lenye watu zaidi ya milioni 48, hilo linamaanisha kwamba watu milioni 2 hadi 5 wanaweza kuwa na hali ya mahusiano ya kijinsia moja. Ingawa wengi hawatajulikana hadharani kwa sababu ya sheria zinazoharamisha mahusiano haya ya jinsia moja, pamoja na mila za Kiafrika zinazopelekea mazingira magumu kwa watu wa mahusiano haya.
In my clan, if we find you introducing a man to another man, mama!
Shirika la Gay and Lesbian Coalition of Kenya limekuwa likifanya kazi tangu mwaka 2006 kulinda na kuwakilisha jamii hii ya LGBTQ. Ila idadi inazidi kuongezeka miongoni mwa vijana hasa mjini kama vile Nairobi, Mombasa na Kisumu. Lakini takwimu ni nambari tu. Nyuma ya kila nambari kuna mtu, kuna maisha, kuna hadithi, na leo moja ya hadithi hizo ni ya Farida. Katika mji wa Eldoret, asubuhi inaandika hadithi nyingi. Watu wanakimbia kazini, watoto wanacheka njiani, kina mama wanabeba mizigo ya maisha yao ya kila siku. Lakini kati ya hadithi hizi zinazoonekana, kuna zingine zilizofichwa, zilizokandamizwa, zilizodunishwa na mara nyingi hazisemwi kwa sauti. Tunakutana na Farida katika sehemu iliyofichwa. Yeye ni mhitimu wa chuo kikuu na ana umri wa miaka 21. Farida, asante kwa kukubali kuzungumza nasi. Tuanze tu na swali rahisi. Unaweza jitambulisha vipi?
Najitambulisha kama mwanamke Lakini pia napenda wanawake wengine. Hilo ni jambo ambalo nimelijua tangu utoto, lakini sikuweza kusema. Juu nyumbani kwetu, hata neno hilo halikutamkwa. Hilo neno ungesema, ilikuwa kama kutamka laana. Halikutamkwa, halikuandikwa, halikufikiriwa hata.
Ulijisikia aje ukiwa mdogo? Like ukiwa na hisia hizi bila mahali pa kuzieleza.
Ni kama, si unajua venye unabebanga kitu hivi deep down, huwezi sema, huwezi ambia mtu chochote. Literally, nilikuwa najifanya as if I was good, as if I was okay, unacheka na watu, lakini ndani ilikuwa kitu dark sana. Nilijaribu kufit in, nilijaribu kupenda wavulana, nilifanya kila kitu watu walisema nifanye, lakini moyo hauwezi kulie aki, haiwezi, ilikuwa kitu wakati, ilikuwa tu kitu off tu.
Na katika swali la mwisho, changamoto kubwa zaidi unayoikabili ni ipi?
Yeah, since childhood nimekuwa judged juu ya my appearance ya mwili wangu. Mpaka some of my schoolmates walikuwa wanani address kama Charlie Dame, sijui shoga, such names. You know, all kinds of insults for me and others like me. Naweza sema society na sheria imetutenga, na naamini kuwa pia si tuna haki ya kusikizwa kama watu wengine because we are also normal people.
Nchini Kenya, sehemu ya 162 na 165 ya sheria ya makosa ya jinai iliyoandikwa wakati wa ukoloni wa Uingereza inazuia uhusiano usio wa asili kati ya watu wa jinsia moja. Hiyo inamaanisha kuwa unaweza kufungwa hadi miaka 14, si kwa kuua, si kwa kuiba, bali kwa kujihusisha kimapenzi kati ya watu wa jinsia moja. Charles Kanjama, wakili mkuu anayewakilisha Kenya Christian Professionals Forum, anasema kuwa Kenya bado haijawa tayari kukubali ushoga.
The key question is, is a particular behavior freely willed and harmful? And even our penal code in Kenya and the laws in most of Africa and all over the world, they make it clear that if you do something without free choice or free will, it is on the basis of compulsion, then you cannot be found guilty. That's a general principle of criminal law. So any criminal law that seeks to outlaw certain behavior outlaws it on the basis that there was a choice involved in the matter.
Mnamo mwaka 2023, mahakama ya upeo nchini Kenya ilitoa tangazo kuhusu jamii hii ya LGBTQ.
Same-sex marriage was one of the issues raised, discussed, and a recommendation was made outlawing same-sex marriage. Given that if allowed, it will lead to same-sex persons living together as couples. Such relationships, whether in private or not, formal or not, would be in violation of the tenor and spirit of the Constitution.
Duniani kote, nchi zaidi ya 35 barani Afrika bado zina sheria zinazopiga marufuku uhusiano wa jinsia moja. Kenya ni moja yao. Lakini Afrika Kusini, Seychelles na Cape Verde zimeonekana kutoa sheria zinazoharamisha mahusiano haya. Kadri mjadala kuhusu LGBTQ unavyoendelea kushika kasi nchini na duniani, viongozi wa dini nao hawajabaki nyuma. Je, wana mtazamo gani kuhusu swala hili? Leo tunazungumza na kusikiza msimamo wa imani zao.
Neno litasimama, neno litasimama.
Whole concept of LGBTQ is under what we call Luciferianism. Now, Luciferianism is a whole doctrine ambayo inasemanga God is evil.
Hili ni tendo ambalo kwamba limetuuma sana sisi kama jamii ya Kiislamu, sababu ni tendo lililolaniwa katika dini zote.
Sasa mnataka kutuletea family planning ya Masenge na wasagaji.
Wewe balozi wa Marekani, please listen to me. If you are really interested, if your government is interested in this thing, take them to your country and let them perform there.
In the West is worse, wanaita gender polarity. That between the age of 0 to 1, it's called an it. Huyo mtoi ndo atadecide kani male ama female. Naturally, in the animal kingdom, you never see a gay lion, you never see a lesbian lion. Animals that are created lower than man have more rationale than man who ought to rule over animal.
Hatimaye nilizungumza na vijana wawili kutoka chuo kikuu wanaowakilisha kizazi kinachokuwa na maswali mapya. Ni aje?
Poa sana.
So we kwa opinion yako unadhani LGBTQ wana nafasi katika jamii?
Okay, kwa opinion yangu, LGBTQ ni sehemu ya jamii kama watu wengine.
Yeah.
Si lazima kila mtu akubaliane na lifestyle yao, lakini bado wanastahili kuheshimiwa na kupewa nafasi sawa kaa hao binadamu wengine.
Yeah.
Tunaishi katika world yenye watu wako tofauti tofauti. Mwisho wa siku, respect, understanding na humanity ndio vitu muhimu zaidi. Ama aje?
Kulingana na mimi, hii community LGBTQ hai make sense. Like, how can a man just be fantasizing about another man? Kwanza unajua ilianza na the fact that we men tulikubali ati a lady being comfortable with another lady, it's good. So ndio hiyo imeanza kukuwa directed to us. Yeah, and it's so unfortunate that wanaume wengi wanaangukia mtego huu kwa sababu ya pesa.
Okay, thanks. Tunarudi kwa Farida baada ya kusikiliza mtazamo wa dini, sheria, utamaduni na vijana kuhusiana na mada hili. Farida, neno lako la mwisho kwa jamii kuhusu LGBTQ ni lipi?
Nataka tu kuishi. That's it. Kutembea nje bila kushinda nimeangaliwa or judged. Kupenda mtu bila kujisikia kama nimefanya kosa, kwenda kazi, kulipa bill zangu, kuchangia nchi yangu kama kila mtu mwingine anavyofanya. Na ukiniambia hiyo ni kubwa sana bana, then we will have a problem kwa sababu ni mimi niliyebadilika.
Pengine jibu si muhimu kama jinsi tunavyouliza swali. Tunaulizaje? Kwa upole au kwa hasira, kwa kuelewa au kwa dharau. Kwa sababu mwishowe, iwe unakubaliana na mtu au haukubaliani, huyo mtu ana moyo, ana ndoto, na kama jamii, jinsi tunavyomshughulikia mtu asiye kama sisi inaonyesha zaidi kuhusu sisi kuliko kuhusu yeye. Lakini maswali yanazidi kuulizwa, midomo inazidi kufunguka, na hadithi kama za Farida zinazidi kusikika. Je, wewe una mtazamo upi kuhusu jamii hii ya LGBTQ? Nikiripotia HUBZ Radio makala maalum, mimi ni Joseph Mburu.
Your online radio. The new online radio that makes you happy.
HUBZ Radio. Tuning good vibes.
All-time favorites.